Kwa majina naitwa Justine Martin Keta, mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Nikiwa kama mhudumu wa afya ngazi ya jamii, ni jukumu langu kuboresha afya ya jamii, ikiwemo afya ya akili na afya ya mwili. Leo ningependa tujifunze kuhusu kuboresha afya ya akili. Afya ya akili tunaboreshaje? Tunaboresha kwa jinsi ya kujifunza tabia njema, tabia nzuri. Na kwenye video iliyopita nafikiri kama mnakumbuka nilizungumzia kujenga tabia yenye mvuto na uzalishaji kwenye maisha yetu. Kwa hiyo leo ningependa ni jinsi gani ya kutengeneza tabia nzuri. Okay, moja kwa moja tuanze kujifunza njia simple za jinsi ya kujenga tabia nzuri au mazoea mazuri yanaweza kutusaidia katika mapambano yetu ya kimaisha. Kuna kitu kinaitwa mazoea au tabia. Tuelewe kwanza mazoea ni nini au tabia nini. Mazoea ni ile tabia inayofanywa kwa kujirudiarudia mpaka inageuka kuwa automatic. Mazoea ni tabia au mtiririko wa matukio ambayo matendo tunaofanya katika mizunguko yetu ya kila siku ya maisha, ambayo kila siku tunakuwa tunalifanya ile kitu. Mfano kama kuvuta sigara, mazoea ya kuvuta sigara, mazoea ya kunywa pombe, mazoea ya kufanya mazoezi, mazoea ya kupenda mziki, kusikiliza mziki. Ni kitu ambacho tulianza taratibu, tukaona tunakipenda, tukakirudia, tukakirudia, tukakirudia mpaka sasa kimekuwa ni kawaida, yani automatic tu. Ukiamka asubuhi lazima upate glasi moja ya pombe, ukiamka asubuhi lazima upige sigara pakiti moja, imeshakuwa tena ni automatic. Hayo ndio mazoea. Sasa twende ni jinsi gani tunaweza kutengeneza mazoea mapya ambayo ni mazuri, ambayo yako positive na kuachana na mazoea ambayo yako negative. Okay, hapa sasa unapokuwa na shida moja au tatizo, huwa mara nyingi ubongo unatafuta jinsi gani ya kulitatua ile tatizo kwa njia rahisi zaidi na kwa kuokoa muda wako na gharama zako. Sasa ikitokea unapata njia mojawapo ambayo wewe kwako unakuwa kwako imekusaidia kwa urahisi, mara nyingi ubongo unakuwa unaikariri ile njia na kuifanya kila siku kila siku, baadaye inakuwa ni mazoea ambayo inawezekana ni njia nzuri au njia mbaya au njia sahihi zaidi. Kwa hiyo kila siku inabidi kujifunza jinsi gani ya kuangalia tabia zetu ambazo zinakuwa ni bora au sahihi zaidi. Kuna kitu kinaitwa sayansi ya mazoea. Hii sayansi ya mazoea ipoje? Sayansi ya mazoea inakuwa ni kama mzunguko, cycling, yani inazunguka. Huwa inaanza na ishara, inakuja hamu, inakuja matokeo, mwisho unaitikia. Umeona? Mfano, ukiwa una njaa, umetoka kazini au umetoka kwenye mahangaiko yako, umefika nyumbani, una njaa. Ile njaa ni ishara kwamba unasikia njaa, inakuashiri unasikia njaa. Inafuata hatua ya hamu, hamu nasikia njaa, natamani ile kitu labda ubwabwa, nile ugali au nile chipsi. Baada ya kupata ile hamu ya kupata chakula unachokihitaji, basi hatua inayofuata ni muitikio. Unaitikiaje? Je, unaenda mgahawani, unawasha jiko unapika, au unamuita mtu wa chakula akukuagizia anakuja kukuletea? Baada ya kuitikia hivyo, baadaye unapata sasa matokeo. Matokeo yake unakula, unashiba, unaridhika. Sasa pale kwenye matokeo ndio kunaamua, je, utajenga mazoea au ndio itaishia hapo. Kwa nini? Endapo ule mwitikio na matokeo utavopata pale kwamba umeshiba, umeridhika, manake ishara itaporudia tena ya njaa, itabidi uchukue njia ile ile. Utapata hamu, hamu kitu gani? Hamu ya chips. Hamu kitu gani? Hamu ya ugali. Hamu kitu gani? Hamu ya ubwabwa. Utarudia. Kwa kama umejikuta ile matokeo yale umeyapata na unarudia ishara zile zile na hamu zile zile, lazima unajikuta kwenye njia ile ile ya kama ni tabia nzuri au tabia mbaya. Kwa hiyo inabidi kujichunguza sana kwenye hizo hatua nne. Ya kwanza ni ishara. Mfano kama mvuta sigara anapata ishara, anakuwa anaweweseka, anakuwa hajisikii vizuri, anakuwa na anxiety, anakuwa na aibu. Ile ni ishara. Anakuwa na baada ya kupata ile ishara anajua hapa na hamu ya sigara. Anachukua sigara, anatafuta sigara, anaitikia sasa. Anasema hapa ni vizuri zaidi ningepata sigara. Akishapata sigara basi hamu yake inaisha. Baadaye inapopata tena ile ishara anakumbuka, hivi njia gani ishara ikitokea huwa napata utatuzi kwa haraka zaidi, huwaga natafuta sigara.
Na ndio jinsi inavyojitengeneza tabia. Hivyo hivyo mtu akipata ishara ya msongo wa mawazo anakuwa anawaza ningepata pombe hapa, ile ni hamu na mawazo yangu yangepotea. Anaitikia, anakuwa anaenda baa, akishaenda baa anakunywa, matokeo yake analewa, zile stress zinapungua. Hivyo hivyo inakuwa ni tabia. Kwa hiyo tunasema ni tabia ambayo inaweza ikawa ni nzuri au ikawa ni mbaya. Okay, sasa baada ya kujifunza hizo hatua nne za sayansi ya tabia, hapa kuna njia kadhaa ambazo zinaweza zikatusaidia jinsi gani ya kuziboresha au kufanya ule mzunguko ukabadilika na kujenga tabia chanya ambayo itakujenga kwa mazoea ya uzalishaji wako. Yaani ni kwamba procedures hizi tunazifuata, lakini tunazipindua kinyume nyume. Umeona? Kwa mfano hapa kuna tumeshajifunza kwamba ili tabia ijengwe tunaanza na ishara, inafuata hamu, inakuja mwitikio, alafu inafuata hatua. Umeona? Kwa hiyo kama ikitokea ishara hiyo sasa inataka kujenga tabia mbaya, inataka kujengeka tabia mbaya, inaanza ishara ili unataka sasa ujenge iwe tabia nzuri, hakikisha ile ishara inakuwa ipo wazi. Unataka kuanza tabia ya kufanya mazoezi, unaona, hakikisha ishara inakuwa ipo wazi. Unapanga ratiba ya kwenda gym au unanunua vifaa vya gym unakuwa navyo nyumbani, maanake ukishakuwa tu na hamu ya mazoezi, vile vitu ishara za kufanya mazoezi zipo, au vifaa vya mazoezi ukiamka tu unakutana navyo, maanake vinakujengea ishara wewe unatakiwa ufanye mazoezi. Kwa hiyo ukishafanya mazoezi basi unafanya ile, baada ya kujua ishara yako ni kitu fulani, unakuwa na hamu, unaiweka iwe inakuvutia. Unatafuta hata wale ma role models, wanasema role model ambaye anakuvutia, ambaye anafanya mazoezi, unamweka karibu ili anakujengea mwitikio. Baada tu ya kupata ile ishara kufanya mazoezi, basi mara moja unakwenda unaitikia kufanya mazoezi, na matokeo yake unajenga physical fit, unakuwa na afya bora na ndio unakuwa na tabia nzuri. Sasa unaanza kujijenga. Naitwa Justin Martin Keta, mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Tukutane video ya ijayo. Usisahau kusubscribe na kushare.